There are some people they comparing me with Moses. I'm not Moses. I'm Hassan.
Mwanaume huyu anadai kwamba amekutana na Yesu pamoja na Mungu uso kwa uso.
Yesu n'abamalayika wabalaba
with my eyes. N'amaaso gange naye liri eddoboozi lyo siriraba.
Sikudanganyi, mtu huyu ndiye mtu pekee ambaye ana uhakika kwamba amekutana na Mungu pamoja na Yesu, yaani ana kwa ana, na si kiroho kama watu wengi wanavyosema, bali yeye amekutana nao live.
Bwe natuuka ku ntiko y'olusozi Kilimanjaro, nasanga 1,000 and 1,000 enkuyanja n'enkuyanja z'abamalayika. Ku ntiko y'olusozi Kilimanjaro kwe nasisinkana omwana wa Katonda.
Jesus.
Yes.
Yes.
Kyeyasooka okundaga to confirm or to believe, yandaga bibatu
eby'emisumaali.
Yeye ni injinia, anajulikana kwa bidii yake kazini. Kuna siku ambayo anaichukulia kama ni siku ya mkosi kwenye maisha yake. Ni siku ambayo maisha yake yalibadilika sana, na hiyo ni baada ya kupata ajali mbaya sana kwenye eneo lake la ujenzi. Ajali hiyo ilimwacha na majeraha mabaya sana mwilini mwake. Madaktari wakasema kwamba nafasi yake ya kupona ilikuwa ni ndogo sana, na hata kama angepona basi angebaki mlemavu kwa maisha yake yote.
Dokita yagenda okunkebera n'anteekako injury ya 100% total disability nga siriddamu kutambula.
Alikaa miaka 7 huku akiwa amelala peke yake, mwili wake ukiendelea kuoza huku akisubiri kifo kwa sababu mke wake alikuwa pia ameshamwacha. Lakini ndipo Mungu akamtokea uso kwa uso akamwambia kwamba asimame kwa miguu yake na kutembea, na hiyo ilikuwa ni baada ya miaka mingi sana akiwa kitandani. Baada ya hapo aliamua kubadilisha dini kutoka Uislamu na kuwa Mkristo, na Mungu alianza kufanya kazi yake kwa kumtuma sehemu mbalimbali kufundisha na kueneza Injili.
Ye mu ddoboozi lye yaŋŋamba, ddayo otuukirize omulimu gwa kitange gwe yakutuma.
Lakini je, kuna watu wanaomwamini mtu huyu?
We believe that God is using him to send a message.
Amefanya kitu gani kilichopelekea kupewa upendeleo wa hali ya juu namna hiyo? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, sala na hata kusoma Biblia, lakini sio uso kwa uso kama yeye. Tumemtembelea mtu huyu na atatuambia zaidi jinsi alivyoweza kukutana na Yesu pamoja na Mungu.
Amannya gange nze Al-Hassan Matovu.
Al-Hassan Matovu alizaliwa katika familia kubwa yenye watoto 13. Leo hii ni mwanaume aliyeoa na ana mke na watoto pia. Alizaliwa na kulelewa katika mazingira ya Kiislamu, lakini leo ni Mkristo aliyezaliwa upya.
Mama wange alina story gye yannyumiza.
Niliambiwa kwamba nilipokuwa na miezi 6 walikuwa wameniacha nikiwa nimelala wakati mvua kubwa ilipokuwa inanyesha, na kwa namna fulani niliweza kusimama na kutembea muda huo huo. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini, lakini nilianza kutembea nikiwa na miezi 6. Sio hilo tu, bali wakati wa shule ya msingi alikuwa anapata aina fulani ya mafunuo, lakini wenzake darasani hawakuwahi kumwamini.
Bali bantute mu kyalo.
Siku moja nilikuwa kijijini na sauti ikaniambia kwamba niamke nile. Nilipotazama kwenye mto nilikuta vipande 4 vya mkate na maepo, na yule mtu akaniambia nile haraka kwa sababu baba akija ataniuliza ni wapi nimetoa chakula hicho. Mara kwa mara nilikuwa napata mafunuo na nikimwelezea mama alikuwa ananipiga makofi kwa kusema na payuka payuka. Baada ya kuhitimu, mtu huyu aliweza kupata ajira katika kampuni kubwa za ujenzi kwa sababu ana degree ya uhandisi na majengo. Yeye ni mmoja wa watu waliojenga uwanja maarufu wa Namboole ambao ndio mkubwa zaidi nchini Uganda. Na hata hapa alikuwa akiendelea kupata maono ambayo baadaye yalitimia mbele yake na wafanyakazi wenzake wakaweza kuamini.
Nalaba trailer in vision.
Wakati nikiwa kazini, niliona maono ya lori kubwa likija na kuanguka karibu na moja ya mitaro tuliyokuwa tunaijenga na kuwagharimu watu maisha yao katika eneo hilo. Hivyo ikabidi niwaonye watu mapema sana. Na nakumbuka ilikuwa Jumamosi iliyofuata, lori kubwa lilikuwa likileta cement, na baada ya kufika tu kwenye eneo lile lile, ajali ikatokea kama vile nilivyoiona kwenye maono, na watu wengi walikufa kiasi kwamba ilibidi tusitishe kazi kwa wiki moja. Kila alipoona kitu kwenye maono, baadaye kiliweza kutokea kweli, na kila mtu aliyepuuza kile alichosema, mwisho wa siku alikuwa akikumbana na madhara kama ilivyomtokea rafiki yake huyu.
Lumu waliwo mukwano gwange yali alunda obumyu.
Rafiki yangu alikuwa anafuga sungura, kwa hiyo nilimtembelea na nikamshauri achukue petroli na kuichanganya na maji kisha aipake kuweza kuzunguka uzio wote, kwa sababu nilikuwa nikiona siafu akimvamia usiku wa manane. Huyo mtu hakuchukua hatua hiyo. Siafu alivamia eneo lake na kuua sungura wote, na saa 11 alfajiri alinipigia simu na kusema kile alichokiona, na alikuwa akiniambia kwamba kile nilichosema kilikuwa ni cha kweli, kimetokea na amepoteza sungura wote. Mwaka 2007 alipata ajali mbaya sana wakati akiwa kazini, na wakati huo alikuwa ni meneja wa eneo kwenye moja ya kampuni ya ujenzi. Ilikuwa ajali mbaya sana kiasi kwamba miguu yake yote miwili iliweza kuvunjika vibaya sana na hakuwa na nafasi yoyote ya kuweza kutembea tena.
Empapula z'eddwaliro nkyazirina.
Bado nina nyaraka za hospitali hapa. Madaktari waliniambia kwamba nina 100% ya kuwa mlemavu na kutoweza kutembea tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kampuni ilinipa fidia fulani niliyokuwa nikiitumia kwenye matibabu yangu. Mke wangu aliniacha na bado nilihitaji pesa zaidi kwa ajili ya matibabu. Hivyo niliweza kuuza karibu mali zangu zote ili kuokoa maisha yangu kwanza. Hakukuwa na jambo lolote ambalo nilikuwa ninaweza kufanya. Mwili wangu haukuweza hata kusogea, sikuweza hata kuoga mwenyewe. Mwili wangu ulikuwa unaendelea kuoza kila siku. Kiukweli situation hii ilikuwa ni mbaya sana kwangu. Ugonjwa wa mtu huyo ulikuwa mbaya kiasi kwamba si tu kushindwa kutembea, hata kupona haikuonekana kuwa ni jambo la kutarajiwa hata kidogo. Alikaa miaka 7 akiwa amelala bila msaada wowote. Wakati mwingine alikuwa hawezi hata kula kitu chochote, na hivyo alikuwa akinywa maji tu kwa miezi mingi. Alikuwa karibu kufa hadi pale alipomuona Mungu kwa macho yake mwenyewe.
Ekitangaala bwe
Nilikuwa msikitini nimelala na niliweza kulala humo kwa sababu ndo watu pekee ambao walikuwa wakinitunza, na hiyo ilikuwa ni baada ya mke wangu kuniacha. Wakati niko msikitini nikaona mwanga ukija kwa muda wa dakika 3 hadi 4. Mwanga huo ulikuwa mkali sana kiasi kwamba ulikuwa ukipita hata kwenye shuka langu, na nikasikia sauti ikiniita mara 3. Kisha ile sauti ikasema, mimi ni Mungu Muumba, nitakuponya ili uwahadithie watu wote katika nchi yako na duniani kwa ujumla kuhusu kazi zangu. Huku akiwa na woga mwingi, alikuwa amefunika uso wake wote kwa shuka, lakini ile sauti ikamwambia ajifunue ili aone kile alichoonyeshwa, na alifanya kama alivyoambiwa.
Eddoboozi bwe lyaŋŋamba tunula.
Baada ya kufumbua macho, niliona miili ya watu waliokufa, na ile sauti ikaniambia kuwa hayo ndiyo yatakayowapata wale wasiotii amri zake. Mkono wangu haukuwa unafanya kazi, lakini akaniambia niandike ujumbe ambao nitaufikisha kwa dunia nzima. Niliandika mengi sana. Kisha ile sauti ikanielekeza niende kanisani ambako ndiko nitakapoponywa. Bado alikuwa na mashaka na kusema, kama kweli wewe ni Mungu, kwa nini usiniponye hapa hapa nilipo? Lakini ile sauti ikamwambia afanye kama alivyoambiwa. Asubuhi yake alimwaga imamu ambaye alimuuliza kwa nini anaondoka, lakini mtu huyo akamwambia kwamba mimi nimeamua. Hivyo aliweza kumpa pesa kidogo na kumlipia pikipiki iweze kumpeleka sehemu anayoenda.
Era baasumulula akagaali.
Nilienda kanisani na wakati huo nilikuwa nikiweza kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutumia kiti cha magurudumu. Niliingia kanisani baada ya asubuhi na ilikuwa inakaribia kumalizika, lakini nilipoingia ile sauti ile ile ikanielekeza nisimame. Nilijitahidi kusimama na hatimaye niliweza. Ndipo nikawaeleza waumini wote kile kilichonitokea na jinsi nilivyokuwa nimekaa miaka 7 nikiwa mlemavu.
Up to now akagaali ako nakalekayo ku Liberty Worship Center.
Hicho hakikuwa tu muujiza pekee aliyoweza kuupata, kwani mke wake ambaye alikuwa amemuacha baadaye alirudi kwake. Mungu alimwambia yeye amtumikie tu, lakini baada ya kuwa mzima na kuweza kutembea, mtu huyu alitamani kupata pesa, hivyo akauza baadhi ya mali zake chache zilizokuwa zimebaki ili aweze kupata mtaji wa kufungua biashara katika nchi jirani ya Rwanda. Alipofika huko, Mungu aliweza kumwambia kwamba arudi katika nchi yake aliyozaliwa na kuwaeleza watu kazi zake.
Va wano ddeyo e Uganda.
Nilirudi, lakini nilipokuwa njiani kutoka Uganda kurudi Rwanda, nilikamatwa kwa kuwa sikuwa na nyaraka zinazoonyesha kile ninachokifanya. Walidhani nafanya mambo haramu na hivyo wakanipeleka gerezani. Na cha ajabu, sauti ile ile ikaniambia kwamba ukifanya kazi yangu nitashughulikia ya kwako.
Baada ya siku chache niliachiliwa, nikakombolewa, nikabatizwa na kubadilika kutoka Uislamu kuwa Mkristo. Kisha nikaanza kutembelea makanisa mbalimbali nikihubiri Injili na kuambia watu kile ambacho Mungu alinitendea mwaka 2012.
In this journey, you are going to face so many challenges, but don't mind, trust.
Watu wengine wanaamini, lakini wengine wanasema mimi ni kichaa. Hadi sasa amesafiri kwenda nchi nyingi ikiwemo Kenya, Afrika Kusini, na huko amekuwa akienda kuongea kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake.
Enkuyanja n'enkuyanja z'abamalayika.
Kuna siku moja nilikuwa mlimani nikisali, nikakutana na maelfu ya malaika wakiabudu na kusifu. Na Yesu mwenyewe alikuwa akizungumza na mimi kwa kunipa ujumbe ule ule wa kuniambia kwamba niende nikaitangaze Injili. Yesu alinitokea mara tatu.
Ye Mukama Katonda bwe yampita, bwe yali ampita, ampadde obuvunaanyizibwa obw'okukola. Era olwaleero abantu abasinga beewuunya okuba nti no yinginiya alina degree nga nkola mu toilet. Sikola mu toilet nti no nsolooza ssente, wabula nkola mu toilet, nkilininga toilet. Kwegamba akabonero ak'okugonda, ak'okukakkana.
Anasema kwamba Mungu amempa ujumbe wa kuwafikishia marais wa Urusi pamoja na Marekani. Mungu pia alimpa ujumbe kuwa Afrika itakuwa kubwa sana muda sio mrefu, pamoja na ujumbe kuhusu nchi yake ya Uganda na rais wake. Ataendelea kusafiri duniani kote kwa ajili ya kueneza Injili kwa sababu bado yupo hai.
Erinnya lyange nze Namulondo Susan, mukyala Matovu Hassan.
Mimi ni mke wa Hasani na tuna watoto 6 pamoja. Ilifika wakati niliamua kumwacha kwa sababu tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu sana. Niliondoka tukiwa na watoto 4, lakini baadaye niliweza kurudi tena, nikamuomba msamaha, akanisamehe na tukapata watoto wengine 2. Ninampenda sana mume wangu kwa kuwa yeye ni mtu mwema sana kwangu na nitakuwa nikimsaidia kwenye kazi zake siku zote. Yeye ni mwimbaji kanisani, lakini amekuwa haongozani na mume wake anaposafiri duniani kote kwa ajili ya kueneza Injili kwa kusema kwamba wito wake yeye ni kuimba tu, hivyo ni tofauti na mume wake. Kwa hivyo inamlazimu abaki na kushughulikia kila kitu wakati mume wake akiwa safarini.
Called Josephine Yakana. He was a born again Christian.
Josephine alikutana na mtu huyu mwaka 2021 alipokuwa akitoa ushuhuda wake kwa watu, na waliweza kuona Mungu akimtumia kuwabariki.
Yes, what I know as a Christian, he's a messenger of God. He receives messages. So it's up to you to embrace that message, to do the will of God. Otherwise, the Bible says, my people perish because of lack of knowledge. So if God gives you the knowledge, if God sends you the message and you reject it, it's up to you. But he will have done it. Like he sent Jonah to Nineveh to tell them that if you don't turn away from this, you're going to perish. It was up to them. When they repented, God did not what? God changed his mind. So it's up to us as the world to change, to receive him.
Ninaamini kweli alimuona Mungu kwa kuwa Mungu pekee ndiye aliyemuokoa katika ajali mbaya aliyowahi kuipata. Yeye sio mchungaji bali ni mwinjilisti. Kazi yake ni kusema kile ambacho Mungu anamwambia. Ndiyo maana anazunguka duniani kote kuieneza Injili. Anaamini kwamba mtu huyu anafanya kazi yake kama alivyoagizwa na watu wanapaswa kusikiliza kwa makini, na amekuwa akitumia reference ya Bible kutoka katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inayosema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo anawasihi watu watumie maarifa ya Mungu, wasikilize kile mtu huyu anasema ili kuepuka kuangamia.
He told us from the beginning that he gets a voice. Sometimes he sees a vision in the night and he gets instructions on what to do then. So since he joined us last, I think 2012, he's moved to several places. He moves on foot, doesn't use any means of transport. He's gone to Kenya, he's gone to Tanzania, he has gone around Uganda. He normally goes and comes back. But what touched us most was, I think, mid last year, he walked to South Africa. We were like, God, if he really comes back, we shall know that, you know. So, but after 6 months, he surfaced again. And we praised God.
So we believe that God is using him to send a message.
Na hivyo basi hadithi ya Hasani itaendelea kuishi ikiwa ni ushuhuda wa kudumu wa maajabu katika imani, na pia inatukumbusha kuwa haijalishi hali zetu ni mbaya kiasi gani, siku zote kuna mwanga wa matumaini na nafasi ya ukombozi.
This message is not for Christians or it's not for Muslims, but for all. Ng'ekiri ekigambo bwe kyajja ekintu ekyetondebwa, God is the messenger for all students and nation.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, wewe una lipi la kuongea juu ya kisa hiki? Tuwekee komenti yako juu ya habari hii. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.